Usiku wa manane uliingia kimya katika kitongoji cha Mbezi Beach, lakini ndani ya nyumba moja ya kifahari kulikuwa na mioyo miwili iliyokuwa haijalala kwa sababu tofauti. Mvua nyepesi ilikuwa ikidondoka juu ya bati la nyumba kwa sauti tulivu, kana kwamba ilikuwa ikisimulia hadithi ya huzuni iliyokuwa bado haijaanza kusikika. Kitandani, Diana alikuwa amelala chali, macho yake yakitazama dari. Mkono wake ulikuwa juu ya tumbo lake, sehemu iliyobeba maumivu ya miaka 5 ya matumaini yaliyovunjika. Alikuwa amepata mimba mara tatu, na mara zote ziliharibika kabla hata hajaanza kuota majina ya mtoto. Pembeni yake, Henry alikuwa amelala, lakini usingizi haukuwa usingizi kamili. Kila alipofumba macho, aliona uso wa mke wake ukilia hospitali miaka 2 iliyopita. Ndiyo maana aliamua, hata iweje, angepata pesa za matibabu mapya. Asubuhi ilipoingia, maisha yalionekana ya kawaida. Harufu ya chai na maandazi ilijaza nyumba. Diana alimwandalia mumewe kifunguo chemche kama kawaida, akijitahidi kuonyesha tabasamu hata kama moyoni kulikuwa na hofu ya kukata tamaa. "Leo utaenda ofisini mapema?" Diana aliuliza. Henry alimtazama kwa sekunde kadhaa, akitamani angemwambia ukweli. "Ndiyo, kuna mambo mengi yanahitaji kushughulikiwa." Hakumwambia kuwa kampuni ilikuwa karibu kufilisika. Hakumwambia kuwa alikuwa ameshaanza kuzungumza na watu hatari waliotoa pesa kwa masharti ya siri. Hakutaka mke wake aumie zaidi. Ofisini hali ilikuwa mbaya kuliko ilivyotarajiwa. Wafanyakazi walikuwa na hofu, miradi ilisimama, simu za wadai zilikuwa zinaingia mfululizo. Ndipo simu ya hospitali ilipopiga. Daktari alimwambia kuhusu matibabu mapya yaliyokuwa na nafasi kubwa ya kufanikiwa, lakini gharama zilikuwa kubwa mno. Henry alijua huo ndio mwisho wa muda wake wa kufikiria. Alilazimika kukubali ofa aliyokuwa akiikwepa. Jioni hiyo aliporudi nyumbani, alimkuta Diana akiwa na albamu ya harusi yao. Walicheka wakikumbuka siku walioapa kupendana hadi mwisho wa maisha. Henry alimwambia kuhusu matibabu. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Diana alilia kwa furaha. Lakini furaha hiyo haikudumu. Usiku ulipoingia, simu ya Diana ilipokea ujumbe kutoka namba isiyojulikana. "Je, unamjua kweli mume wako?" Alipuuza. Sekunde chache baadaye, picha ikaingia. Ilikuwa picha ya Henry akiwa amemkumbatia mwanamke mwingine. Moyo wake ulipiga kwa nguvu. Mikono yake ikaanza kutetemeka. Hakujua picha hiyo ilikuwa ya lini. Hakujua mwanamke huyo ni nani, lakini picha haikudanganya. Walionekana karibu sana. Alimwangalia Henry aliyekuwa amelala fofofo bila kujua kinachoendelea. Maswali yalimiminika kichwani mwake. Je, ndoa yao ilikuwa kweli kama alivyodhani? Au kulikuwa na maisha ambayo Henry hakuwahi kumwambia? Wakati huo huo, mbali kidogo kutoka nyumba yao, gari lilisimama gizani. Ndani yake alikaa mwanamke mwenye macho yenye chuki. Alitazama nyumba ya Henry na kutabasamu. "Safari hii hutaniepa tena," alisema kwa sauti ya chini. Ndani ya nyumba, Diana alifuta machozi yake na kufanya uamuzi mgumu. Asubuhi angezungumza na mumewe na angehitaji ukweli wote. Hakujua kwamba majibu ambayo angepata yangetikisa ndoa yao kuliko alivyowahi kufikiria.